Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein amesema serikali inatambua kuwa kuwepo kwa vyama vya wafanyakazi nchini kunaendana na sheria na katiba ya Zanzibar ya mwaka 1984 pamoja na mikataba ya kimataifa. Dr. Shein amesema hayo katika ufunguzi wa mkutano mkuu wa 4 wa shirikisho la vyama vya wafanyakazi Zanzibar ZATUC uliofanyika katika ukumbi wa Sheikh Idris Abdul Wakil Kikwajuni mjini Unguja.
Ambapo serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa ushirikiano na wafanyakazi wenyewe ililazimika ipitishe sheria ya kuanzishwa kwa vyama vya wafanyakazi hapa Zanzibar, nayo ni sheria namba 4 ya mwaka 2001. Sasa haya lazima tuyakumbuke. Hayakuwa rahisi haya kufanyika. Kupambana na wakoloni na kusimamisha vyama vya wafanyakazi haikuwa rahisi. Kutoa sauti nzito kwa pamoja, kuungana na vyama ambavyo vipigania uhuru ASP, na kufanikiwa kupitia mapinduzi kuikomboa Zanzibar.
Pamoja na mambo mengine, mkutano huo wa siku mbili umepanga kufanya uchaguzi mkuu wa kuwapata viongozi wapya watakaohudumu kwa kipindi cha miaka 5 ijayo.
Kwa kuwepo kwa wafanyakazi na vyama vyao, kwanza ni swala la kisheria na ni kwa mujibu wa katiba ya Zanzibar mwaka 1984. Sheria nyingine pamoja na mikataba ya kimataifa. Wafanyakazi ni watu muhimu sana.
Aidha, Dr. Shein ameipongeza jumuiya ya waajiri Zanzibar ZANEMA kwa kuwa na ushirikiano mkubwa na serikali, hivyo kurahisisha ushughulikiaji wa changamoto mbalimbali zinazowakabili wafanyakazi. KTVTZ Online, hakika hii ni fahari yetu.